Okay, mimi nasali TAG, wewe unasali wapi? Maskini nishasahau. Hivi nilikuwa naenda wapi huko? Wakati utambulisho unafanyika mimi sikuwepo, naomba irudiwe. Irudiwe ama isirudiwe? KenGold tunakuja tena au ndo hatuji? Okay, hatari. By the way, nimependa sana mwitikio. Kwa hiyo rasmi nimwambie mkurugenzi Kens kwamba KenGold inaenda direct moja kwa moja kushiriki wanasemeje? Wanasema kushiriki nini? Tunaenda kushiriki wanaoshiriki na nili Simba na Yanga. Ni nini hizo misamkazi? Niseme tu tunaenda kushiriki huko hapo kombe la mabingwa. Makofi kwa KenGold tafadhali. Haya, nilikuwa naomba kwa heshima na taazima, naomba tupige makofi matatu kwa ajili ya utambulisho wa wachezaji wapya ambao hao wachezaji wataenda sasa kutupa matumaini ya kwamba Mbeya tuna timu strong. Makofi matatu tafadhali. Sijasikia, irudiwe. Makofi matatu tafadhali. Okay, hiyo hapo kwa ajili ya timu. Okay, naomba tena makofi matano kwa ajili ya uongozi mzima wa KenGold. Twende. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kama umekana jirani yako hajapiga makofi mfinye tafadhali. Okay, naomba high table, meza kubwa hapo. Nilikuwa naomba msalimiane, msalimie jirani yako. Wote naomba tumsalimie jirani yako, msalimie. Okay, mkumbatie, mkumbatie jirani yako. Mchumu, mchumu, mchumu jirani yako. Mchumu. Namna hiyo. Okay, lakini bila kupoteza muda basi ngoja nirudishe kipaza sauti. Kipaza sauti. Lakini mwalimu Mr. Mkazi njoo wasalimie. Mzee wa aya. Okay, njoo wasalimie kabla hatuja itifaki haijazingatiwa, tuwarudishie kipaza sauti.
Aya. Habari za saizi jamani. Ya, mimi ndo Mr. Mkazi, mwalimu mwenyewe. Fimbo nyingi kuliko wanafunzi, shati moja la pinki, na una mwanafunzi kama Mboneke, wanapateje A? Aya.
Acha ujinga, ndakushtaki kwamba mimi sina akili.
Aya, akili zako.
Aya.
Ya, sisi tuseme tu KenGold tunakwenda kufanya mabadiliko katika NBC Premier League, si ndio?
Na kauli mbiu ya tunasemaje? Saga mwagia. Saga mwagia. Atayekuja tunamsaga alafu tunamwagia. Atayekuja tunasaga alafu tunamwagia. Ndani. Kwa hiyo yoyote atakayekutana na KenGold tunamsaga, tunamwagia ndani. KenGold ni wachimbaji saa KenGold. Sisi ni wachimbaji wa nini? Wa dhahabu. Kwa hiyo tutakachokifanya, yule atakayekuwa anakutana na KenGold, kwa tunamchimba alafu tunamfukia pale. Tunakaa kama miezi mitatu anabadilika kuwa dhahabu. Okay, lakini bila kusahau sisi bwana, ngoja tuwape tu kipaza sauti waendelee na utaratibu mwingine. Wakati huo DJ unamleta yule pale wa msanii, wale pale ambao wameshajiandaa, nadhani tayari wamejiandaa. Karibuni. Yes, DJ walete. Tembea Kimboneke. Hey, tembea Kimboneke. Tembea Kimboneke. Hey, hatari.
Weka, weka,